Akaenda kama Bwana alivyomwamuru.
Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru.
Lutu akaenda pamoja naye.
Lutu akaenda pamoja naye.
Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani.
Ndio. Ndio.
Abrahamu akamchukua Sarai mkewe
Abrahamu akamchukua mkewe Sarai
na Lutu mwana wa nduguye
na Lutu mwana wa nduguye.
na vitu vyao vyote vilivyokuwa wamejipatia na hao watu waliopata huko Aramu.
Amen.
Amen.
Salimia jirani, mwambie leo utabarikiwa kidogo. Kuna watu, mimi ndo Prophet Mika. Peut-être unasikia kwa radio, peut-être walikualika hapa. Kwa hiyo watu wa Uvira wanakuwaka na kitu wanaulizaka eske shaoa bila kuangalia. Haleluya. Na mke na watoto wengi sana. Watoto wawili na kanyongezo. Na mke wangu nikizani yuko mle muibada kule kule, sijui kama yuko wapi. Mkanisa hapa mko bibi na bwana, kila mtu kivyake hapa. Sijui kama yuko wapi. Ukitaka mjue, sema tu nitapatia mama pastor yola nguo, utamuona kwa ibada. Haleluya. Utamuona kabisa. Mena kitu ya kwanza ndagusia leo, puissance nyingine ya imani inasema, sema sacrifice. Utoaji. Nasema nini? Utoaji. Ni puissance ya pili ya imani. Ya kwanza tulisema c'est l'assurance. Ya pili tulisema na tunasema ni utoaji. Tulisema ile siku ya kwamba kuomba ni vizuri, kukuja hapa kanisani ni vizuri, lakini watu wengi hapa hawana uhakika ya muujiza. Watu wengi sana wako tu pale, alikuja mbochunga niende profeta nitabirie mbo kama vitatokea kama vitatokea. Unajua niliongea muujiza haidépendre na profeti, mais muujiza inadépendre na assurance yako na uhakika yako que huyu prophète il a Dieu et puis j'aurai aussi le miracle ici. Uko na ile uhakika. Mimi naweza forcer upate muujiza, lakini kama huna uhakika ni bure. Ni bure sana. Na hii ndio watu wengi hapa wanaingia kanisani. Wanaona miujiza ya wengine, wanaona profesi za wengine, lakini ndani mwao hamna uhakika. Niligusa ile siku nikasema mwanamke kuvala mbaya kwenda tafuta wanaume ana uhakika ya kwamba Mungu alimuumbaka ni mwanamke na mwanaume atamtafutaka siku moja. Niliongea hicho kitu. Hakuna nafasi kwa Mungu alisema mwanaume afuate mwanamke afuate mwanaume. Ukiona tu binti anaanza tafuta wanaume, elewa hakuna uhakika. Wakahaba wengi hawana uhakika ya kuolewa. Hawana. Na wakahaba wengi hawana uhakika ya kutajirika. Hawana. Mtu mwenye kuna uhakika ya kutajirika hawezi kwa mambo ya hovyo. Amen. Amen. Si hatuwezi kugusa dawa juu tutajirike. Na hatuwezi kugusa dawa juu tuishi muujiza. Kama Mungu hayatupatia leo, tunayo matumaini. Siku moja atatupatiaka. Parce que le panier circule encore. Anaweza mpa huyu na atanipatia na mie kesho. Hakuna siku mwaka isha distope. Tulikuwa 2024, tuliingia 2025 na tunataacha 2025 inataingia 2026. So maisha kuwa na uhakika. Na mtu mwenye iko na uhakika niliongea hakuwaki mwivi ya baraka mwingine. Ni mtu mwenye anatosheka na kenye amepata. Hata anakosa chakula, hata anakula maragi, anasema Mungu asifiwe. Anaweza ona wengine wanamwanga chakula, lakini anasema mimi wakati yangu bado. Ipo siku na mimi Mungu atanipatia. Matumaini yako ichie kwa Mungu, uhakika. Haleluya. Haleluya. Nasema nini? Uhakika. Kama Mungu alikupatia wewe ni mwanamke na akakupa mume, kuwa na uhakika utazalaka tu. Chua ile assurance, siku moja utaleaka mtoto, siku moja utakumbatia watoto zako. I don't believe kama wewe unaweza fariki bila kukumbatia mtoto. Siamini ile kitu, siamini kabisa. Sasa leo nagusa pointi, nasema nguvu ya imani ya pili, nasema sacrifice, utoaji. Mtu asiseme anakuaminia na akupatiake, maana akuaminia. Haleluya. Ukiishi na mtu na akupatiake, maana akuaminia. Unanielewa vizuri pale? Ukiishi na mume katika ndoa hakupatiake, iwe pesa, mavazi, kidogo yenye anapataka, hakupatiake kitu, maana hakupendake. Alisema hivi, aseme mimi naipenda dunia, lakini nikibaki mbinguni dunia wataona kwamba nawapendaka kwa kinywa. Ili nitoke wasibakie na matumaini kwa kichwa chao, lakini waone matokeo ya imani yangu kwao. Acha nishuke, acha niende kufa juu yao, acha niende zaraulika juu yao, acha niteseke pamoja nao. Kanisa, haleluya. Sasa cheza na mtu mwenye anaombaka, lakini usicheze na mtu mwenye anapanaka. Ni vitu mbili kwa tofauti. Quelqu'un qui donne, il est plus fort que celui qui prie. Est-ce que niko naeleweka vizuri hapa? Unajua wakati unapana, Biblia inasema ukipana utavuna kenye unapandaka. Vous savez, kuna wakati wanasemaka maombi ni kupanda. Maombi ni kuongea na Mungu, sio kule. Hawezi enda kuvuna kwenye alichia maneno. Lakini mtu wowote ule anaenda kavuna kwenye alichia mbegu fulani. Kanisa, haleluya. Eske niko naeleweka wala sieleweke? Sasa angalia mwiko karibu yako, uniulizie neno moja, mwambie unapandaka mbegu wala unapandaka maneno.
Cho cho cho. Nataka ndio cho cho cho.
Tusiamua hii tunataingia ndani. Nielewe vizuri hapa. Mungu hawezi kukupa kitu ambacho haukupanda mu janvier, haukupanda mu février, haukupanda mu mars. Kisha sasa Mungu ni duru tu akupatie. Juu ulikuwa unamwambia papa nipe, papa nipe. No, c'est la main qui donne, c'est la main qui reçoit. Mkono inayopana ndio mkono inayopokea. Mimi naamini ya kwamba mwa hii mardi miracle kenye ushapanda kwa Mungu, je vous assure, kuna telefoni yako ya baraka itairudia. Ulipanaka $1000, Mungu atarudisha $3000. Parce que yeye ni Mungu mwenye mwaka. Mungu na wewe atakusaidia. Ulisaidia wajane hii mwaka, na wewe Mungu atakusaidia. Ulipana manguo hii mwaka, na wewe mwisho wa mwaka hutajiuzia nguo. Mungu atakuletea wenye watakuletea ile manguo. Hatutazimisha mwaka na Mungu hayatulipa.
Amen.
Haleluya jirani. Oh, Mungu anipatie kazi, ndio unamlomba kazi. Eske ushapima kumpatia mtu? Unajua niliongea siku moja hapa, Mungu anapatiaka, anakuwa anabariki mtu mwenye iko na charge. Niliongea hicho kitu hapa. Nikasema Mungu hawezi kubariki na huna charge. Mungu hawezi kukupatia ndoa na uyakuwa na roho ya uzazi. Ungaliki mchoyo, ungali una imana chakula. Mtoto wa jirani akikuja na kanyoto na kapiga makofi. Kuko wengine wenye wiko na maroho ya shetani, anampakana supu kumilomo na anachia kumanguo, kisha anamwambia mtoto wako anakatala kula, kumbe ni yeye ndio anakatala kumpa. Kanisa, haleluya. Sasa Mungu hawezi kukupatia na uko na roho kama ile. Walio na roho mzuri Mungu atawapatia mema, atawapatia mema, atawapatia mema. Mungu atawapatia mema. Walio na roho mzuri Mungu atawapatia mema. Naiongea kama nabii, Mungu atakupatia mema. Magonjwa yenye ulikuwa nayo, juu wewe uko na roho mzuri, Mungu atakuponya. Nasema Mungu atakuponya. Mkristo wa kweli anapaswa kuwa na roho ya mzuri.
Kisha ndo anakuya omba Mungu mzuri. Anaeleweka pale wala sieleweki? Ulikuta bwanako na watoto yake na watupa. Wewe unafikiri ukisi unamtesa wale watoto. Acha nikuibie siri, wale wapeti watakupiga makofi siku moja. Na watakufukuza, watakwambia toka hapa ni kwetu. Kisha wanakuambia wewe uende kwenu. La Bible nous dit ceci, apandacho mtu hata batoto ya mbanda bachunge vizuri. Usianze bapanga ni balozi hapana. Usiwapange ni balozi hapana. Bona bayaua bababo. Bona bayaua mamabo. Oh, mimi naona tuishi na wewe shiri wangu, fukuza watoto. Hautabarikiwa. Hautabarikiwa. Mkristo wa kweli, hata ulikuta Bwana iko na watoto 10, ni watoto yako pia. Uwachunge vizuri pia. Bwana hatakulipa, ni Mungu ndo atakulipa. Mama abo atakulipa, ni Mungu ndo atakulipa. Na abo pia hatakulipa, ni Mungu ndo atakulipa. Kuna roho ya mzuri Mkristo, hapana kukia mu mardi miracle na roho ya mubaya mubaya, unafikiri Mungu atakupatia. Mungu apendaki watu ya roho mbaya. Mungu wangu apendaki watu ya roho mbaya. Mungu wangu apendaki watu ya roho mbaya. Pokea roho ya mzuri kwa jina la Yesu. Nasema pokea roho mzuri kwa jina la Yesu. Eske niko naeleweka? Mtu wa roho mbaya ni mlozi. Mtu wa roho mbaya ni mlozi. Leo basha kuita mlozi juu uko na roho mbaya. Ukule we peke, unenepe we peke, kisha vitu teseke, uko mlozi tu, uko mlozi. Tuchangie shie wote, tuchangie shie wote, tuchangie shie wote, tuchangie shie wote. Baraka ya hii Nazareti, kila mtoto wa mai kanisa naye ataishi mai baraka, naye ataishi mai baraka, maana ataishi mai baraka. Nazareti haitamaliza iko mprison, na wewe utamaliza uko mprison. Hii mwaka tunaimaliza tuko huru katika Bwana, na kila ambaye ni mtesi wako yeye atakuwa gerezani, wewe utakuwa uko huru. Leta amena zaidi ya jirani. Nasema leta amena zaidi ya voisin. Kanisa, haleluya.
Amen.
Mtu ambaye anatoa muogope sana. Mimi naogopaka, je suis un prophète et puis je suis un pasteur. Mais naogopa mtu anatoaka sana. Hata ni Mkristo, mimi namuogopaka. Je vous le dis franchement. Hii uchemu akili yako. Mimi naogopaka mtu ambaye anatoaka sana. Hata ikuwe hapa, hata ikuwe wapi. Hata mtu mwenye anasaidiaka mayatima. Mimi namuogopa sana. Namuogopa sana. Âge yako depuis huko ushasaidia nani? Puissance ya kwanza ya utoaji. Sema utoaji, puissance yake ya kwanza inaumba. Sema inaumba. Ça crée. Est-ce que niko naeleweka vizuri? Narudilia tena. Mtu mwenye anatoa anaumbaka. Par exemple, pale kwenye unaikala ni kubulongo. Ukipenda kwa ile bulongo pitoke miinzi wala miogo, utafanya nini? Huyo anasema sasa utachimba. Ndio kisijua anasema. Utafanya nini? Utapanda. Sasa unapanda miindi pale, utakia vuna nini? Ulipanda muhindi moya, me utavuna muhindi ngapi? Hapana muhindi, miindi. Eske niko naeleweka vizuri? Na hii ni picha yenye Mungu alituonesha. Unaelewa vizuri? Wakati unasherehe bwana yako mbaya, umuzie mafuta, umuzie yake sijui niseme sengle, au umuzie kiato, yeye akupatie, yeye akupatie, atakuachaka. Atakuachaka. Ambia kwanza atakuachaka. Atakuachaka. Yeye ndo akuletee, yeye ndo akuletee, yeye ndo akuletee. Ah ah, mama, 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 hey, analeta nguo leo na wewe kesho leta mashorts. Analeta kitambara leo na wewe leta sengle. Pale upendo itakuna, itavuna na mtavuna mema, utavuna mema. Tosha akili ya kiporo. Hey. Oh, ukipatia Bwana atajiona. Hey, Bwana yeye anakupatia. Acha nikuibie siri moja. Kanisa haleluya. Kanisa haleluya. Nataka nikuibie siri moja. Wakati yote ulifanyaka kitu kwa Mungu, Mungu haisabu yake. Nasikia niko naeleweka vizuri hapa. Mwanaume wowote ukimuuzia koti, hata mnaachana naye, akivaa ile koti, anakumbuka nani? Anakumbuka nani?
Wewe problem yako ni nini? Uletea Bwana ebo ebo. Sasa ebo unafasi mwana isha. Uzia Bwana pileri yenye tafaa santa. Anapoiona anasema mke wangu huyu, mke wangu huyu, mke wangu huyu. Kanisa nipe amena, nipe amena. Nipe amena, nipe amena. Wakati yote unapoweka kitu cha kabambi quelque part, hata unakufa watu wanabakiaka wako wanaikumbuka. Wanasema hata alikufa me parcelle aliachaka, hata alikufa me nyumba aliachaka. Yote siongei hapa, yoyote ile ngoma kiti, Mungu aliyeniita atakukumbuka, atakukumbuka ava mwaka ishe. Nasema atakukumbuka ava mwaka ishe. Kanisa, haleluya. Acha niingie mu Biblia. Ibrahimu anaitwa baba wa imani. Baba wa nini? Sasa Ibrahimu alishaomba bibi azale, me anakosa kupata mtoto. Pandano na nefe Ibrahimu anaombaka. Usifikiri kama Ibrahimu hakuwa anaomba. Ndio baba wa imani. Unaelewa vizuri hapa kwenye ninataka puissance ya sacrifice. Siku mwana anapata wageni watatu. Sema watatu. Sema watatu. Anapata wageni hawa. Kisha Ibrahimu anaenda ambia Sara. Sara ni mwanamke mchoyo. Piko wale badada wa vile bachoyo. Bandugu yako wawili wakikuya tu kama ugali kwa kumoto. Anaongeza. Mfanye mbio amsikie baridi. Duze baridi mama maijua. Batoto ukioa mwanamke mjao, mwanamke muimaji, mchoyo, hamtabarikiwaka. Bwana wako akikuwa mchoyo, hamtabarikiwaka. Hata mnaombaka je, hata unaombeaka wapi? Hata usike kulikia profeti kwa toa moto mumacho, hata unaenda pale hautabarikiwaka. Sekre moya ya nyumba kuinuliwa haiko licence, haiko diplome, haiko connaissance, ni ile habari ya kujua kupokea wageni, unawakulisha, unawakulisha. Ule wote iko na ile roho. Mungu wa mbinguni afungue mbingu zake juu yako. Nasema mbingu itakuwa wazi juu ya mtu mmoja hapa. Kanisa, haleluya. Eske niko naeleweka vizuri? Le mwalimu iko ku micro. Le mwalimu iko ku micro. Sara mchoyo, ukioa Sara unateseka. Sara ndo ule mwanamke mwenye anasirikiaka hata mama yako akikaa kunyumba. Ni Sara. Ni Sara. Ni Sara ndo ule mwenye anaanza sema badada yako ndo balosi. Ndo Sara ule. Sara ndo ule ambaye anasemaka badada yako ni basutwa. Badada yako ni bayuwai. Da Sara kala kimya. Mbele yako wewe alikuwa na wale badada yake. Kala kimya mama, acha kutukana bademai yako. Unaweza jifungia baraka yako. Acha kutukana babofre yako. Unaweza jifungia baraka yako. Kama uongeaki na belme wala baba yako mkwe afikaki kwako, hakuna baraka mtaishi. Hakuna baraka mtaishi. Mimi simpende mama kwangu ni mlozi, tate yako ndo mlozi. Shangazi yako ndo mlozi. Kumikro mama. Obulo. Obulo. Sawa, ni kwangu atafika. Wewe shiruta nione sipendi wa kwenu kuna na yala yala kwangu. Sitakuoa. Basi kuna yala kwenu basi. Eske kuna ile kitu pale? Hata unaoa mtu asikutenge na familia.
Amen, amen, daddy. Amen.
Hakuna mtu mwenye atabakiaka ndugu yako milele kama ule ndugu yako mwenye mtoka naye tumbo.
Amen, amen.
Hawa wanawake basi wadanganye. Oh, mimi mpaka kufa, pata wazimu. Pata wazimu. Ataenda tafuta mama. Mama, mtoto wako huko. Mimi nachoka. Mimi nachoka. Ndo kazi ya wanadamu. Mimi nachoka. Tena atasema hivi, msha muloka kimtoto kenu ndio unakeni acha. Mimi nakimbia. Mwanadamu anaweza kuchoka, lakini ndugu yako ya damu hawezi kuchoka ovyo ovyo. Hawezi kuchoka ovyo ovyo. Lata nifunue hapa habari za Yusufu na Manase. Habari za Yusufu na Manase, balitoka mtumbu moya. Ule ambao wakutoka naye mtumbu moya walimwangusha Yusufu katika shimo. Lakini purke Yusufu asaidie wengine, alisema muniletee ule mdogo yangu, yule Benjamin, yule Benjamin wa mwisho. Kanisa, haleluya.
Kanisa, haleluya. Ukiona mjamaa hakuna upendo, elewa kuko mlozi maisha sukuma pepo ili msipendanake tena, ili msipa mkono ya ume iko juu na mtosha ule mlozi akufe mu 2025. Nasimama kama nabii, nafunga ile baraka yenye Mungu alitaka kukupatia, ailete kwa hao watoto wenye biko hapa. Kanisa, haleluya. Mwambie jirani kama unipati yake na utapata vya mzuri kwangu.
Jirani, jirani. Au nipata utapata.
Na kuzia mafuta ya $10. Na kuzia kiatu. Oh, hata parfum ya doctorat ya 1500. Jirani, jirani. Osikuwe na kazi. Autoke mulinye. Autoke mulinye. Autoke mulinye. Wewe uko pembeni ya wifi bongo. Autoke mulinye. Ay, dada uyaolewa, uko na roho kutu, uko na roho kutu. Ilifo kwanza unaachilia kidogo, unaachilia ule papa, unamwachilia na kidogo, haiko manguo, haiko kuvala uchi ndio itaachilia mwanaume. Yenye itaachilia mwanaume, c'est ça qu'on dit l'amour, upendo. Nasema upendo. Nasema upendo. Kanisa, haleluya. Jeudi uende kumaendeleo
Masafari. Depuis bwana nakia mnyumba. Fanya hata kado ya bugali. Kisha bugali ya muhogo kazungusha shaka bushi yulu. Sana pia happy birthday. Happy. Fanya vile. Fanya vile.
Shaka tartine kabugali, pa vile. Ata comprendre maisha hakuna, me unanipenda, me unanipenda, me unanipenda. Nataka nikuibie siri. Yesu alijisakrifia juu yako, alikupenda wewe. Leo kama wewe hauko mwa hii kanisa, leo kama uko nyama ya balozi, lakini kwa ajili ya damu ya Yesu, lakini kwa ajili ya kupigwa kwake, lakini kwa ajili ya kazi ya msalaba, leo unakuwa na valeur, leo unakuwa na valeur, leo unakuwa na valeur, leo unakuwa na valeur, leo unakuwa na valeur. Eza makambo ya kisi te. Uko mwa ile bunyumba hauna dawa, uko na ile kazi hauna dawa, unainuliwa hauna dawa, unavaa vizuri hauna dawa. Kuna wengine wanagusa dawa lakini leo ni wagonjwa. Haujawahi kwenda kwa milango ya wafumu, lakini Mungu iko upendo wako, Mungu iko karibu yako. Et je vous assure, adui yako hata kuona tena mu janvier, yeye atakufa. Wewe utaona watu wapya, wewe utaona watu wapya. Au nom de
Hallelujah, hallelujah.
Force ya kwanza inaumba, sema inaumba. Ukitaka ukuwe rafiki yangu nipe.
Ndakuwa nakumbuka saa yote. Kwa hiyo nipaka. Nikukumbuke hapo. Na kisha unanipigia simu. Eh, papa wao utanani? Ushanipa nini nikuite? Niulize jirani mwambie ushanipa nini nikuite? Wewe ni mavema mapele sasa nini ushanipa? Nikasikie bure niite. Haleluya. Kimya, kimya. Unaona Mungu naye yuko na akili sana. Oh, niite nami nitaitika. Nitaonyesha mambo makubwa msiyoyajua. Lakini acha nikuibie siri, tunamuitaka. Ushaviona ile mambo makubwa. Acha nikuibie siri, lakini Sara alikuwa tasa. Sasa bwana yake alipana, Bwana alipana chakula, sasa alipokula. Haiko Ibrahim ndiye alibeba mimba. Mwalibeba mimba ni nani? Mwalibeba mimba alikuwa nani? Oh, haleluya voisin. Kati ya Sara na Ibrahim nani alikuwa na problem? Est-ce que tunaelewa? Mais Ibrahim akasema huyu mwanamke ni mchoyo sana. Acha nipatie wageni. Tena Sara alipiga nyama kuku, piga gramu gulu. Hapana ile mnachoma choma kwa runguza mboga. Hapana. Ibrahim ni gramu sosere, gramu pigaji. Alichoma nyama kachia maonyo akapakala vitu moya moya pale vya kunukanuka hivi. Sasa malaika alikula nyama akasema hata kule mbinguni. Mpigai wa mbinguni hayapiga chakula ya hivi. Hayapiga chakula ya hivi. Kwa jinsi umenipatia hii chakula ya hivi. Ah, haleluya wazee. Kisikia sasa kenye wale watu wanaongea, wanamwambia Ibrahimu, mwaka kama na huyu, siku kama na hii, mke wako atapata mimba na mtakuwa na mtoto na atakuwa mtoto mwanaume. Ile chakula yenye Ibrahimu alipana, alipana kwa imani, akujua watamrudishia nini. Wakati unataka saidia mtu, usilombe shukurani kwa ile wakati, usitake wakurudishie mema kwa ile wakati. Saidia mtu, pana mema, kenye kitakayotokea
Yenye ulipanda hata we peke utashangaa. Leo uko na nyumba huyu ulipata je? Hauna ni kontra au kuko wakati mmoja ulipandaka nguo, Mungu akaleta gari. Kuko wakati mmoja ulipandaka chakula, Mungu akasema hii 2025 utakuwa nagusa madolari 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 madolari. Usipiganishe mtu mwenye anapanaka.
Haleluya, haleluya.
Naeleweka?
Ndio.
Usipiganishe mtu mwenye afani.
Anatomaka.
Mimi hata tunaomba sana na wewe. Me kama sikuna kwa kusita kujua.
Yes.
Ndakujua. Unajua mtoto mdogo anazoea fasi kwenye anafanya. Unaweza kuwa na television mimi na mwabo tantina bana television mimi nikienda sitakosa kiporo. Atazoea television wala kubugani. Kuko wakati mmoja juu zamani nilikuwa nakula sana, niko bepeti hivi. Nilikuwa na njala moya ya sanjika. Njala ikianza luma mimi naanza lia. Baba mimi naanza lia maana njala hii. Sasa kwanza tembea kwa jirani, nafika pale. Hii nini? Njala. Mmoja nipiga kofi ase, wow, babako yuko wapi? Nikamwambia aende makambo ya baba nipatie bugali. Akanifukuza. Alikuwa mama, alikuwa fiete tu hivyo alikuwa. Nikaenda kwa mwingine. Nini nini Michelle? Kama njala. Ndugu nalia sasa ange. Hakuna fimbo mbaya za njala. Unaona njala? Inafanya inakutimishaka hivi. Sikia nani atetemeka na njala? Kisha inaleta tremblement, tremblement. Njala. Haleluya. Unaona njala? Oh, niko msporo hapana, sporo mzuri fanya njala 3 jours. Piga njala 3 jours utagonda. Kanisa, haleluya. Njala na rais nasikia njala.
Alisikiaga baba.
Na Yesu anasema hivi, nilikuwa njala.
Hakunilisha.
Maana Mungu niko na bezo kudame. Haleluya. Ibrahim akajua kama hawa watu wanatoka mbinguni. Mebiko na nini? Na njala. Unajua ukitaka uyue adui yako, kokota ule mwenye ule mwenye yuko pembeni ya adui yako, mkulishe bugali.
Yes.
Mkule naye atacheka. Ukiona mtu kunampatia bugali acheki ni mlozi. Atacheka. Na sana anza cheka, anaanza maneno. Bana kusema sana wa. Kumbe kwa mtu mzuri. Mimi sitakala kimya. Uko hapo bien, acha nikwambie, unamuya Patrick, unamuya Sara, hangera wale watu. Yenye inatuma unayua maadui yako. Ulipana chakula. Ili créer connaissance mwe ukayua kitu fulani. Unajua wakati unapopana unaumba kitu kwenye maisha yako. Ibrahimu alipopana akaumba buzazi mtumbo ya Sara. Depuis azaliwe Sara hayawahi kuzaa. Mais siku mume wake alipana chakula ndio siku aliumba kitu fulani pale. Kanisa haleluya. Kanisa haleluya. Mtu mmoja anaitwa mwanamke hana mtoto, kisha Elize anapita kwake, anamwambia Elize, hautapita hapa kila siku bure, kuna siku uanze lala hapa. Mama kaanza lala pale. Elize akampatia chakula, akamjengea na chumba cha juu. Elize akasema mtapata mtoto mwanaume. Yule mtoto akakuya. Wakati alipokuya yule mtoto akafariki. Kwa miaka 5 tu mtoto akafariki. Baadaye mama akasema huyu mtoto nilimpataka kwa sadaka, na sadaka inaumba. Naenda kwa yule yule ambaye nilipatiaka sadaka, nimwambie akuye anifufulie mtoto wake, sino abebe maiti yake. Kanisa haleluya. Elise aliporudia pale akasema huyu mtoto akufi. Elise akampulizia pumzi kwenye pua yake, mara moja mtoto akafufuka. Elise akumfufula tu, Elise ni mwombaji, lakini kilichofufua mtoto ilikuwa ni sadaka zenye ule mama alifanyaka kwa ule kanisa haleluya. Kenye ulifanyaka kwa watumishi wa Mungu akitapitaka kama bure. Hata ulitokea Bukavu, hata ulitokea Goma, hata ulitokea sijoni wapi, hata ulitokea Kisangani, kila mwenye shakulisha watumishi wa Mungu, Mungu anataka umba miracle kwenye maisha yako. Mungu anataka umba miracle kwenye maisha yako. Nasema miracle leo utaipata, parce leo ni mardi miracle.
Haleluya, haleluya.
Weka mikono yako mbili, sema Baba nilipe sasa. Kila deni yenye ushakopesha Mungu haitakulipia ile ile pesa, na itakuwa ile haja ya moyo uko na. Na nikuwe profeti kabisa mkubwa. Na ni ule kijana abakilie kule, abakilie kule, abakilie kule. Nikuwe kijana, nikuwe profeti mkubwa na nikuwe kabisa na pesa nyingi na nijulikane dunia mzima. Haleluya. Nilifanya nini? Sikuomba sana.
Mimi sikuomba sana. Na misingi yangu mimi ni kupana. Ndio natiri yangu. Mimi ni vile kumilima. Baba pasula macho. Baba baba baba. Chia tena upako. Iko. Wenda kuitafuta kwa majeste fulani. Kwa majeste fulani. Haleluya. Ukitaka ujuane na Papa Eli, muuzie pantalo. Muuzie kiatu, atakujua. Na siku aonekani mkanisa. Kuko mama mmoja sioni mkanisa. Mama gani? Ah, ule mama tu mimi nampendaka. Kumbi kuko fondation ya kiatu iko pale. Kuko fondation ya kiatu iko pale. Kanisa, haleluya. Kuko vingine mwachiane mauzi. Mwachiane mauzi. Papa unijue. Mimi ndio ule, sikujui. Toachia kiti kanisani bwana. Mimi sasa ukichia kiti kanisani hata niko Kalemie, Mungu ataniambia kuna mtu mmoja ameleta kiti na iko na shida hiki na iko na shida hiki. Amen. Amen. Nikafanya siku kitu mwingi. Kaingia mkanisa mmoja wanaita kama Roche. Kufika mwele kanisa ni Roche. Nikaingia mule biko napiga ngumi. Anajazwa. Mwele kanisa kila mtu anajazwa. Wa kutikisika hivi, wa kufanya hivi, wa kufanya hivi. Nikaona makujazwa kila kalite. Na kurudia nyuma nyuma hivi, mimi nilikuwa na wazazi balozi wanarudia nyuma. Kumbe kuko wengine wanajazwa hivi. Asa ndo malaika wa kisubisubi. Yaani wanarudia. Yaani mwa kanisa mna malaika hapa. Wakufanya Mungu anasema malaika wa mguru. Haleluya jirani. Na ukiona mwenzako akitetemeka hivi, maana huyu malaika akutetemeka na shuka. Sasa nikafanya nini? Nikaenda pale nikamwambia Mungu nipe diplome na unipatie niko na macho na niko mtumishi mkubwa. Baba, baba. Mimi mahitaji ya kumwambia Mungu nipe mke mzuri hakuna kwangu. Mimi pekee ni mzuri, alafu niombe mke mzuri haya. Acha ile maombi ya ovyo ovyo. Wewe uko akiana, mwambie tu Mungu niletee kinanifanana hapa. Haleluya. Haleluya. Kwa wakati mwingine mnafanya maombi Mungu anacheka sana. Mungu nipatie bwana wa kiana, Mungu anaangalia. Tala sura. Dada wewe kosha pengama hivi. Mungu wewe ukipengama kisha Mungu akuletea wewe. Atakupatia sawa sana. Ndio maana ukiona watu wanaoana wanafanana. Ukiona watu wanaoana wanafanana maana ni shua ya Mungu.
Amen.
Kimya.
Amen.
Huko mwana roho na tuna se bubu. Na sheri wake yuko huko. Pole sana. Ilikuwa ni changamoto, lakini ndio dawa hii. Mtu wa kufanana na wewe. Mimi napenda franga. Kisha uona kia na uko bibi yangu na upende franga. Unanifanana kweli? Bibi ya soda ni soda. Bibi ya soda ataishi sangi, atayua lingala tu. Bongo kweli? Bibi ya soda Hata umtoshi wapi, hata ni Murundi, atayua lingala tu.
Hata mtoshe mu village. Atajua Lingala tu.
Juu ya nini? Kimya. Hapana wewe duru. Bwanako yuko na madeni. Sasa nakia mlipisha, hey, nanisha mwambia. Watakufungia hapa. Yo. Yo. Uko natosha bwanako nje kila kitu. Utaregrete, utaregrete. Na ukiona mtu makulindie siri, haiko wako. Haiko wako. Bibi ya joueur nani joueur? Kimya. Oh Mungu, iko sasa unaingiza maibu nyumba, uliwazaka no wewe uliwaza mbaya. Walikuwa wanafikiria. Unanipa bwana bandi, maana na uko bandi wa siri siri. Kimya. Mungu akupatie wa sawa sawa na wewe. Unakataa kusema amen juu kuna tabia mbaya. Nasema Mungu akupatie wa sawa sawa na wewe. Akupatie wa sawa sawa na wewe. Mwenye anapenda Mungu sawa wewe. Mwenye anatoaka sawa wewe. Mwenye anaheshimianaka sawa wewe. Wasawe kiliumba busasi ilikuwa ni damage. Chakula. Sana pana ile ule mama na ile wale banabii banakia nitabiria mwa dada. Mwa dada ndo alianza sitamsahau wako ule dada mpaka leo mimi namuonaka. Ule dada anakuya ni wa mnene hivi mwekundu sitamtaa chini. Kumbe Aisha zekea mwa ile kanisa mimi sijui. Anajazo jana ananiona tu anaanza.
Anakaenda chafu. Hey, hebu hebu hebu. Wewe mgeni njoo hapa. Na mimi nikanjooni. Hebu mgeni. Akaita kama baba wa pale wa chumba sasa. Hebu njoo. Akakuja naye. Juu watumishi wa masiku. Mtumishi wa bongo anashanjaka lugha.
Swahili. Swahili. Lugha, hebu njoo.
Hebu njooni. Hebu ni nini? Anasema Kiswahili ya hapa kwetu Kusongo. Acha ile mambo yako ya bongo bongo. Maana malaika ya haikifule. Watumishi wa frappe. Anakuonyesha kama Mungu ana Kiswahili safi. Mungu anayata Lingala. Mungu ana ile Kiswahili yako ya mashi, Mungu anaijua. Mungu anaijua ile lugha yako. Watumishi wa Faransa na ma français ya bongo. Tu vois, je suis là, je suis un serviteur de Dieu.
Njooni. Ya wapi? Aende kule.
Bure sana. Ule dada akasogea, hebu njooni, nikanjooni na mimi. Sasa nikafika pale karibu yake. Hebu akamwambia, hebu mwanangu. Ule baba akasema, Bwana. Kisha akaniita na message, akanisikiliza. Hebu mwanangu, niko mtoto wako. Sasa hapana, huyu ni Mungu. Ndio, niko hapa.
Uko wapi?
Kisha akasema, mimi Mungu nimekwambia depuis juzi. Hebu baba umesikia? Nimekwambia kama kuna mwanaume atakuja hapa mwekunda mrefu hivi. Yule ndio mume ambaye atakaye kamata chombo. Nikasema sema Kiswahili ya huku mzuri. Chombo ndo nini? Na atakayechukua chombo ndo nani? Papa akatafsiri asema maana yake hivi, gisi wewe unakuja hapa. Mungu alisema kama kuku garson, maana utakuwa bwana.
Wewe njoo bwana yake.
Sema nasema pole pole. Usilalamike bwana yake. Maana huyo ndo destin yako.
Ala.
Tala sura ya destin.
Kipande.
Kwanza destin ni dada meiko na mandevu mpaka huko.
Kipande.
Sasa shiba ulikuwa na mandevu. Sasa nikasema sawa. Akasema ndio vile. Fia sasa nikasema sawa. Fia akasema akajaza sana makali. Hebu nimekwambiaje? Akasema huyu kumroho.
Oh. Oni.
Nikamwambia sasa ndakuwa ndamchukua kwa bure watanipa wala ndaoa. Papa sasa utaoa. Nioe kizaka. Nioe kizaka franga yangu ya yasho niuze nguo ya kiraka. Ah, Mungu alinipatia macho wa. Nikasema no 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 no. Sawa, nikamwambia, nikasema mbona tusibishane na Mungu. Nikamwambia Mungu nimesikia lakini ndaenda waza. Wewe uliwaza mbele ukuye useme. Na mimi naenda waza. Maana profesi yote akikupatia ukiona haingii mroho.
Atosha.
Haiko profesi.
Tena simba na nguruma.
Hebu mwanangu, toani mbuzi hapa.
Bongo.
Mbuzi ya matakaso. Mbuzi shatakasa mbuzi inakuwa sabuni. Mbuzi inakuwa mai. Achana na ile buduru, achana na ile buduru, achana na ile buduru, achana na ile ujinga. Kanisa, haleluya. Si buduru ile. Hebu wanangu, toeni nguo nzuri sana. Ah, Mungu. Tena namalizia nguo sana. Mimi nakuletea kuangara.
Kiusa.
Sasa huyu mwana mimi nikapana, ule dada akatoka. Mwingine mama akajazwa. Akakuya. Ima chumba maombi iko na vya mingi. Unaka huyu anakata msingi huyu anaingia. Kisha mnashinda mle kuanzia wiki mpaka sese. Go leo Mungu alitenda wapi na njala?
Ya wapi? Mungu atetemeka.
Alitenda wapi?
Mtenda la njala.
Alitenda wapi? Na ukiona machumba maombi ya vipi? Watu wanasamuka. Wanasamuka. Kisha sasa nikamwambia ule dada akaja akaniita. Akasema hivi, hebu akaita ule papa na kwa papa wengine nao ni wajinga. Mimi hapa Masinga, huyu ajazu aniita. Hebu mimi kanjo. Wapila kwa mimi nachoka wa mimi nakala. Hebu nisumbue. Mungu anakiweka sadi moya na vinaishia pale. Mungu hawezi jicontredire, hapana, hapana. Mungu hawezi jicontredire. Mungu anakiweka anasema ni moya na akimaliza vingine vinaishia pale. Mtoshe ile masinga yenu humu. Yenye saa siko unasikia wapiga mwingine brubru. Ile maprepre na mabrubru mumpeleke kule mamule. Hapa ni macho kwenda mbele hapa. Unatesa papa Eli. Hebu Eli njoo. Eli anakuja pale. Ndio papa Eli sasa. Papa Eli acha sinzi Bwana. Bwana.
Uza kanisa wote manguo.
Bwana. Hebu Eli umelala. Bwana nipo. Amechoka. Hasa nika ule mwenye alijazwa akaniambia huyu kijana nakuja hapa anahitaji mbili.
Nikasogea nikasema huyu kusani wa kweli. Hitaji yake ya kwanza anahitaji awe nabii mkubwa. Correct. Ya pili anahitaji apate diploma. Ili apate diploma. Na kila mtu akishakuwa diploma anakataa hata mwanamke yote alikuwa naye. Maisha ya utakaso. Maisha ya utakaso. Amena. Ingekuwa ile utakaso ya diploma mnabakiaka nayo kama hii dunia, kama makabare yote haiotaki. Mais leo makabare zinaota après diplôme. Hakuna kabare hapa. Shetani anacrea na cheka kabare pale. Ndio utaona ka kioski hapa, ka kioski hapa, ka kioski hapa. Ule dada akaniambia hivi, hebu wewe ni mtumishi mkubwa. Nikaangalia kiatu nilikuwa nao. Kiatu tafula sini mpatie natoboka, nikavala tena. Nikasema acha nijivalie kiatu changu sikuwe jaribu ya sadaka. Akamaliza kumisha akasema, lakini hili venye unawazaka utakuwa vile, lakini inabidi ufanye sacrifice. Nikasema mwizi. Mwizi ndio shida anaanzaka. Anatabiri ya kweli memwishi. Anaruka la mwizi. Nikasema sasa sawa, mimi sina kitu, napiga kanyanga. Mimi nilikuwa napokea 1500. Napiga, nilikuwa mpiga kanyanga. Napiga kanyanga juu nisome. Nasoma. Mimi hawakunisomeshaka, mzazi wangu kunisomesha, baba yangu kunisomesha, hakuna hata mimi pekee nijisomesha. Nilikuwa napiga kanyanga, wananilipa 1500 francs. Ndio maana mimi napenda kazi. Ndio maana sipendaki mtu mwapendi kazi. Mimi nilikuwa napiga kanyanga kwa mabelanga hapa Nyamianda pale. Wende uliza. Ule mama alikuwa mpiga kanyanga, anakuintimidate. Wanachokupiga kanyanga. Kama nipulizie moto unapuliza. Koropa kwa pale, unakoropa juu ya 1500 francs congolais. Na ndatoka saa ngapi? Mazero maine. Upiga kanyanga, unaliaka na makupiga.
Ushanuka moshi, unalewa
Wewe peke unatoka machukula. Maana nilikuwa nafanya kwa piga kanyanga nilikuwa ni kila siku.
macho shalungu
Mbosi kuonjaka. Hivi unakatala, sikuonjaka. Sasa itawezekanaje? Na inawezekanaje aje Yesu kwa mtumbo ya Maria? Sikuonjaka. Sikuwa mwizi. Juko mama benye wanaanza piga mboga na mesha moto. Mimi sikuonjaka. Nilikuwa napiga ile kanyanga naenda kwa masomo. Nilikuwa nasomea pa Rugemba hapa. Nasomea pale Rugemba. Très intelligent. Nilikuwa na corriger mwalimu Kiingereza na mcorriger mwalimu. J'ai fait des formations. Masomo mi peke. Napiga kanyanga, nalia, nafika mnyumba najipanguza. Mais maisha yangu ilikuwa ni nini? Ilikuwa na roho ya upendo na roho ya kuvumilia. Amena. Sana ule mtumishi akaniambia hivi, huyu kijana ameteseka sana juu ya masomo, lakini atapata masomo na pourcentage autant, ila alete telefone yenye uko nayo akupatie wewe mtukuani. Ona telefone nilikuwa nayo, nafunga mijareti, haina mabuto, batirisha vimba. Nikasema sasa Mungu haoni hii telefoni kwa mimi pekee inanisumbua. Sasa asante Mungu, na ni jaribu yangu ingine. Kuko zingine telefoni majaribu. Sasa papa alibeba, nikasema lakini carte memoire yangu haitaenda. Chumi na hiyo. Bora carte sim bakia nayo. Carte memoire ndio kizimu. Oh, carte sim ndaifia nini? Abanitaki. Mimi ndio naitanaka. Haleluya. Mungu akubariki makuta watu waanze kuita. Nasema Mungu akupatie jina watu waanze kuita. Mbele ya kusema huyu mtu ni frima, tafuta huyo parcours yake ya maisha. Ikoje? Mimi nimeteseka hapa sana, hapa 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 Uvira. Baba yangu iko hapa, mumuulize. Mama yangu iko hapa, mumuulize. Wadugu zangu wako hapa. Mama amenitupa akanienda kama ni wapi? Sio kana alikuwa soda, mimi sio hata hapa hapa. Jumeri yangu alikuwa actrice. Alikuwa mfanyakazi. Alikuwa anajua dunia ni nini. Lakini kinachompenda tu alinizala tu. Hivi tu. Sasa wakati niko nafanya ile kazi, ule mama akanitabiria nimpe telefoni. Nikaangalia, nikampa. Nikatosha carte memoire. Nabii akasema, Mungu akasema, sema nabii. Mungu, mwanangu, sitoi hicho chombo. Hacha vyovyote vilivyo ndani. Nikasema mara tunapigana. Memoire. Unajua zamani memoire, mtu kuna memoire muziki. Unapiga muziki mnjia wa demu ndiko nakufuata.
Piga muziki na dunda. Nikasema siwezi acha. Kama Mungu atashuka leo. Akasema hautaichukua. Roho ikaluma. Telefoni yangu nipata shida. Nipiga kanyanga juu niipate. Mimi sikuiba kitu ya mtu. Maisha yangu nikatala bwizi. Nikatalaka maisha ya bulevi, maisha ya buvoyou, nilikatalaka. Na wako wenyewe kwa mkutano hapo walinijua na walinionaka. Nilikatalaka ile maisha ya budu. Siwezi jicompare na mwingine. Na ndio nature yangu. Hauwezi niona na n'importe qui. Parce que sio ule alikomala je, asikiniingiza mbia buduru, nitoke mu malengo ya maisha yangu. Haleluya. Haleluya. Unaona kama mtu kanafaa buduru, alilewa na wazazi, aliishi maisha ya raha, iko capable kufanya venye anajisikia. Mais sisi tulioteseka, sisi ambao tumekomaa kwa mateso, sisi ambao tunajua tuko msaada ya jamaa, hatuna mzaa, hatuna mzaa, hatuna hata blague. Ndio maana bufie kushapia papa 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 na kupiga kofi ya kipapa. Pa! Kina ni mshauri wangu wewe. Kofi ya kipapa. Pa! Nimekomaa vibaya sana. Wewe uliishi mlikuwa kuzia nguo bonane. Mimi nivala nguo bonane depuis nizaliwa kalimoya. Tena ndako za mie peke ya 1500 pantalo kale ka bleu kana kananibana hivi. Kananibana. Mimi kwenda cheza sasa mkartie watu kwa wananicheka nafikiri napendeza. Kumbe ni kuwachekesha watu. Ukiona profeta anavala acha nivale. Wewe acha nivale. Acha nipendeze. Nikijiona leo nasema Mungu amenitoa mbali. Mungu amenitoa mbali. Ukiona mwenzako anavala manguo ya matesa ya matruasa, aujue kwenye alipitia. Kuko wakati alilomba nguo. Kanisa, haleluya. Nilipopana ile simu roho ililuma, nilifika kunyumba nililia. Ndio telefoni ya kwanza nauza na ndio Mungu anasema nimpe. Nifika kunyumba nikalia. Nilikuwa mimi peke mpale nalia napanguza machozi. Mama, nani alinituma mwa hii makanisa? Makanisa ya bwizi. Kesho ule pasteur ndamulamuki. Nilalaka 2 heures. Imagine nalala 2 heures mais 4 heures niko macho. Juu ya telefoni. Nikaenda kwa pasteur. Busiku usiku. Maki tu bibi yake alifungula mlango niko pale. Pepo ya mauti. Nikamwambia ni malaika Mikael. Telefoni italetea miaka. Nikamwambia no. Mimi nataka kupa 2000 francs nipatie telefoni yako. Akasema ukipatia Mungu vitu ushafika mbinguni. Haviwezi rudia tena. Nikamwambia iko pale ndio ile ukabati yako. Ase pale ni mbinguni. Ukirudisha. Haleluya. Unaona kupatia Mungu kitu kenye mpaka wewe peke mkichwa yako kiko na waza. Mtu anasikia mahubiri asema mimi nakupa hii parcel. Ndio parcel ya kwanza mimi napata maisha yangu. Wewe wako nikuachia parcel. Mimi nipata muhuduma. Niko single, vrai single. Madokima ya siku nilipataka nichimba shivu. Nikavuchika chini hata vita ikui abata iwaka. Unaona maskini akipata ni shida sana. Ni shida sana. Haleluya. Ni shida sana. Haleluya jirani. Maskini akipata na wazatu vita na mkiani yeye. Wakati ambapo nilipoitoa roho ililuma. Emwa mwezi ya pili nikaanza ona. Mimi sikuona, sikuanza mimi sikuwa na ile masifa
Nalia kutoa machozi. Ndio nilikuwa nahubiri. Mimi niko natoa machozi kuona kipawa niko nayo. Mimi angalia kisi mimi navaa. Angalia nguo zenye mimi navaa. Ona kutumikia Mungu hawezi kukushange maisha pale pale. Hapana. Mungu anakupitia mateso yenye unasema mimi naombaka wala siombaki. Mimi natoaka wala sitoaki. Sie wenzako tulitosha machozi. Paka tunakia leo mardi miracle ukia juzi nishafaa hapa siaona kitu. Ona shi size kukua hivi. Tulipitia vingapi? Nilikuwa nahubiri na grand pantalon hivi. Niko na kiatu moya, ile kiatu maraba kama ilienda wapi? Bandu suma niko na ubiri pale Burundi, niko na sema bere kiatu kaanguka kweli. Kiatu nachomoka juu ya bukubwa. Sasa kiatu nachomoka, ona shorts sasa. Hivi hata navunjika mingi. Kanisa, haleluya.
Mais.